3 usiku. Kwa hiyo kwanza mvua ilipoanza kunyesha tu kwanza nikachanganyikiwa, afu ilikuwa ni mida saa 12 hivi, ni muda wa chakula, maana ukichelewa kwenda kuchukua chakula pale unakuta kimeisha. Kwa hiyo yule kaka sana akaanza kuonyesha hisia fulani hivi kwangu. Mimi mwenyewe nilikuwa sitaki, namsukuma na nafanya hivi nafanya hivi, lakini sikuwa na jinsi hadi ikafika saa 1, saa 2 niko tu huko ndani, saa 3. Nikasema sasa hapa saa 3 naenda wapi? Na nilikuwa ndo mgeni. Ikabidi tu nilale. Nadhani mnaelewa nini.
Mpenzi mtazamaji wa YouTube channel yetu, tumerejea tena na kama nilivyokujuza awali, kipindi hewani ni Love Cut. Upo nami Happiness Philipo kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, na hapa studioni tuko na mgeni ambaye ni Mwasiti Someke John. Atakwenda kutuelezea mikasa katika safari yake ya mahusiano.
Hiyo siku sitakaa nikaisahau katika maisha yangu, kwa sababu ndio ilikuwa siku yangu ambayo yani ya ku sijui nitasemaje, yani nikikumbuka mpaka naumia sana. Hiyo siku nilijikuta tu, maana asubuhi nimeamka, yani hata sijui kiliendelea nini ule muda ilipofika usiku, yani hata sijui kiliendelea nini, nimekuja kukuta yani oh, I say nashindwa hata nieleze nini. Lakini hiyo siku ilikuwa ni siku mbaya sana kwangu, kwa maana ndio ilikuwa siku yangu ya kwanza kumjua mwanaume. Yani kwanza sikutegemea, na nikikumbuka yale maneno ya yule kaka, na nilikuwa nishamwahidi yule kaka kuwa kwamba sitoka, yani yale maneno yake nitayafuata na sitokaa kuwa na mahusiano chuo. Na lakini pia nikikumbuka kwamba nishai kuagana na dadangu ambaye alikuwa chuo, lakini alirudishwa mimba. Sasa nikikumbuka hicho kitu kinaniumiza, nasema sasa kwa nini nimefanya hivi? Nimekuja chuo kufanyaje? Na mzazi wangu kwa mfano akijua.